Unspoken Logic, wamama wanalia na kushaga meno. Mzee Manase, niko ndani ya show tena.
Wanashaga meno.
Niko na best yangu hapa.
Jeff Pandekes.
Coach Bella.
Vosti Steve Vosti mzee Mnyamaro, mama analia na kushaga meno kila siku.
Karibuni, karibuni tena kwa show.
Karibuni jo.
Najua mmenimiss. Big up kwa kusubscribe, kushare na kulike.
Yeah, man.
Najua umetell your friend, akatell their friend that kuna Unspoken Logic, tuna dropping episode kila Monday. Monday ikifika saa 6, ukienda kwa hii page utapata hapo tukibonga.
Karibu sana Jeff. Manze umepotea wapi ndugu?
Shukran. Niko brother, mashughuli shughuli tu hapa kule.
Wallahi bilahi.
Jeff ni mtu ameenda coast.
Eh, jo.
Sawa?
Yeah.
Jamaa hana mnazi, hana madafu, hana achari, yani hata dera tu tupeleke,
Haongei Kiswahili yake.
Dera.
hakuna hata dera bro. Uko chini.
So wewe unajua nini?
Najua unataka kusema nini, nyamaza.
Uko down.
Nyamaza, nyamaza, kanyagia.
Uko down.
Lazima niseme
Kanyagia bro.
Mtext, mtext.
Ziko kwa boot, ziko kwa boot tukitoka hapa.
namwambiaga dera,
Walai.
Mtext.
namwambiaga dera bila tako ni kanzu.
Ni kazi lakini
Na yake ni kanzu. Karibu sana Bella.
Sasa mimi tako inatoka wapi master?
Buda si ndo nakwambia hizo zako zako kanzu.
Siku hizi maboy anavaa.
Unajua unapiga kanzu unasema ni kanzu lakini dera juu hizo marangi
Tulia master. Eh?
bana, by the kanzu inafaa kuwa white.
Wa?
inafaa ikuwe tu white ama grey ka curtain.
Niache kuvaa za maoga.
Huku ni wapi?
No majo. Karibuni sana.
These are the friends your mom warned you
Karibuni sana Jo.
Karibuni baadhi hata mjajiintroduce.
about. Hatujajiintroduce huku mna kierere, mnabonga sana.
Si tunangoja boss tujue aache kubanja hapa.
Iza man.
Hey, simtulie.
Kutia mlami hapo kwanza. Yeah man.
Yeah, big up Mlami. Manze ndio hii
Charles hapa.
Simba.
Leo ni Drew na Charles kwa mitambo.
Cat skills.
mapusia ziniachangi.
Wazi jo. Wacha wabonge, wacha jiintroduce.
Karibu sana bro.
Umesikia leo ni mimi na Drew. Charles hapa na Drew.
Drew kwa mitambo huku. Mambo ikiharibika jumlami hayuko, msitulaumu.
The back scenes.
Yeah.
Jamaa alisema amechukua off na
Yeah.
Karibu sana.
kuambia watu. Sasa atafanya nini?
Yeah. Kijana anajua mahali yako ako sawa, amechukua leave.
Anafanya hiyo kitu nani anafanya sahi?
Bana.
Hiyo kitu Jeff anafanya sahi.
Eh, sasa anacheza
That's
Hiyo bas,
nayo.
Jeff
anacheza
yeah, jo.
ana stroke.
na hiyo. Hiyo.
Yeah, jo, karibu sana man.
Lakini unajua the main reason hata Bella, Coach Bella nimekuleta hapa hivi na tumesema tukurudishe tena kwa show mara kadhaa juu uko na viewership ingine badass.
We?
Wase wanakuona juu na sijui wanaona nini.
Mi najua.
Oh, walai.
Mi najua.
Wanaume wanashaga meno.
Wanaume wanashaga meno.
Eh.
Mwache ujinga.
Yeah, man.
Sasa hata tukisema hivyo, mi the main reason nilikuwa nimerudisha Coach Bella ni kwa sababu ni Coach Bella ama ni Coach Bella juu?
Ndio man. Huwezi
Kuchibela.
Coach.
Oh, coach.
Oh.
Coach Bella.
Coach.
Oh.
Sasa sawa, Coach Bella,
Kindly note.
Kumbusha Archie Bella, my little pretty darling, please
sorry coach. Darling.
Must come home to me.
come home to me.
Ati Bella, I saw you with a fella and
Ati
And I
I don't know
I don't like the idea.
don't like the idea.
idea.
Timu kubwa nini?
ala
Timu kubwa.
We?
Team kubwa.
Wallahi bila usimnya
The team.
Enyewe nimeona watu hapa ni wazee.
watu ni wazee.
Tunazeeka.
Hapa watu wamekora.
Buda rege lazima.
Unajua ile show ingine yenye ilikuwa imepita venye Jimani alikuwa amekaa kwa show. Niliona mzee, huyu mzee
Big up Jimani by the way.
Big up, big up, big up
manze, big up Jimani manze, shukran
Yeah,
Jimani.
sana.
Yeah,
The one and
Ndio.
jo for the
only.
Yeah,
True, true,
plug, yeah.
man.
true, true.
Yeah.
Kwanza ulimpeleka session kidogo, anakuwa anafaa kulipe juu ilikuwa ni therapy.
Therapy,
Alikuwa anasema oh
Therapy, eh.
yeah, jo.
my god, oh yeah.
Yeah, jo.
Childhood trauma tunaziheal tukisonga.
Bana.
Umesema uko na childhood trauma yako na childhood trauma, so mnashapianiana.
Yeah, jo.
Tunasaidiana tu kuambiana it was not your fault.
Kweli by the way,
Kuchochana.
Hawa si usemanga tu hivyo na wanapoa do.
hajaikuwa fault Walai.
Like hawa si wa therapy.
Na kuna place nilisoma therapist wakipeana take yao ya how they deal with patients and things that come up kwa work. Wanasemaga it's very so often that their patients fall for them.
Yeah.
For real. Ni
True?
Trauma bonding.
juu.
It's called trauma bonding.
Trauma bonding.
It's because you really, and mostly when men do it, you've carried the world so many times and you always wish someone would listen. Then for the first time in your life, somebody is listening and they look like they care. You see, they're there for money, eh? So they have to care because that's how they make money.
Okay.
So they care, they listen. So you start getting attached and then you start feeling like, oh, I would like this in my life. Uh-uh. Ako job.
Yeah,
Job
Walai.
kawira.
yake ni kukufanya ufeel. That's why you're paying. Hata ukienda therapist, by the way, uanze kubreathe. 45 minutes ikiisha, unalipa, Unaenda home. Kesho tafute words.
Ni kweli, ni kaa consultancy.
Mm.
Consultancy bana.
Kesho tafute words to come. Unaona? So hiyo ndio inakuanga the biggest problem.
By then ni kweli.
Na sasa na mbona wote ni wasupu?
Because people, like, I don't know why caring is something for beautiful people.
Na nilijua tu.
Na hata chali hata waikia.
Nilijua.
Buda.
Sare, sare.
Buda umeanza mapema. Umesikia?
Aiza jo.
Sure, hata hajamaliza 10 minutes eh.
Juu sijaiona hawa se ule mwenye ati sura hivi.
Amesema kitu ya maana sana Buda.
Wote wanakuwaga John warembo, wamevaa miniskirt na wanaongea na sauti
Mm.
Lakini ule best nini?
ingine. Buda.
Sema tushatoka.
Sikiza juu. Hapana, hapana, nimekumbuka nini, nini brands.
Napendanga tu wenye wao mnachoma, mna ban, mna ban.
But
Brands ni muhimu.
brands, kweli.
So Steve, ulikuwa unasema kitu, umesema umeita Coach Bella hapa juu ya kitu moja.
Yeah. So nilimuita kwa sababu tukiendelea kuna show yenye tulifanya 90, ilikuwa 99, right?
99. Yeah, nakumbuka nikiona hii.
Aliguzia akasema the role of men in our society imediminish, si ndio?
Mm. Mhm.
No.
Na kwa social media ilileta buzz kiasi. Kuna wanaume walisema huyu dem anabongaje, na Coach Bella alisema kusema tu kweli, mi na feel kama hiyo episode ilikuwa so limited yenye hatukusema enough kuhusu that topic. So nikasema ni aje, we are going to dedicate this day kuongelelea hiyo story. Unaona, like in deep down unaona wanaume wametule down sana kwa society.
Yeah. So before we delve into man and woman and the role of a man, we need to ask ourselves, what is the foundation and what is the source? Is it religion? Is it our upbringing? Is it our society?
Yeah.
Once you get your picture right, then you're able to tackle the conversation. One thing yenye nimekuja kurealize mara mingi is nobody is a wealth of knowledge. Each and every single new day, you meet someone new, you may read a new book, you hear a podcast, you see a tweet, you see a meme, and it changes how you think. And one thing about change, it's inevitable. So how do I approach men, or how do I see men? As I had said earlier, I'm a Christian. So my standard of men is based on what the Bible says or what it calls a man to be. And it is not one-sided. Why? Because I've also been admonished by the same book. There's what I've been called as a woman. And each and every single day is me to sit down and ask myself, am I fitting into that description? So when I talk about men personally, why it's a very dear topic to me is I had said earlier, I deal with children most of the time. I do kids therapy, mostly teenagers. And when you're able to track the life of a child, and mostly now when they become teens and they start, as people say, growing horns, when you look back into the structure, you feel the father was missing. And I had said earlier, women are mostly the value, they add value to kids. They don't give identity and they do not instill authority. Women teach values. That's why ulikuwa ukimisbehave, mtu wa kwanza kukuchuna ni mama yako. That's why when some of us, where we introduce ourselves, we usually take our English name and our father's name. That is identity.
Yeah.
You know? Authority. That man will enter a house. Most fathers never used to argue. They will just say one word and they are done.
Yeah.
But then mse mngerushiana banters one, two, mi sidhani.
Mm.
But when a dad speaks, it stays. And you see, once that society, one is value-based and a nurturer by nature, one is authoritarian, and they give identity.
Yeah.
When a child grows with both aspects of life, you find they end up becoming stable emotionally, stable intellectually, and they're able to progress.
Yeah.
So the role of a man, you cannot be, how do I say, you cannot water it down just because you are not taught, because most men, they were not fathered. So they do not know how to father. Most men were not mentored. So the how do I say, the crown that they carry is a bit twisted.
Yeah.
So that's why we need to speak what is right. We need to speak what is true. And that is not just for us. It's also for the next generation. But at the end of the day, when all is said and done, the moment you're going to close your eyes and you're going to be 6 foot under, it is not how you looked, what you made, is what legacy you left. And as a man, you have nothing to leave in this world than your name. And that name is a legacy.
Hapo mtatoa do mtu wangu. Hakuna mwezi ambapo hizo mambo zote
A round of
Ila iko na tuiweka kwa membership.
na mkose kutoa do. Bana.
Show yezi ishia tu hapo.
So
Nyinyi sioni kama mna
isha tu juu.
Bana.
kitu mnaweza sema.
Ashakava kila kitu.
Tunataka kwa kila kitu juu.
Eh.
Jo.
Na hebu wewe una agree with that situation that
Wewe umeiba syllabus nini?
Eh. Ni ukweli
kuna venye tu tumepotea. Kuna venye tunazaa huko nje na tulei.
sisi venye amesema kazi ya galdem kwa society ni ya kunacha mtoi.
Yeah.
Kazi yetu as men ni kuraise mtoi, si kunurture. Unaona, si tukiraise mtoi hata bila kumchapa venye amesema, mtoi ataanguka na utafanya asimame. Namwambia panguze machozi yake, hakuna mtu akuidha hizo machozi. Mama, mtoto ataanguka, atampanguza machozi amchumu nini. Sisi tunafaa, okay, to give the same love yenye woman atapatia mtoi. Sasa unaona mande akitoka kwa hiyo picture, mtoi anakuwa fragile.
Mtu ana lack.
Yeah.
Unaona, ndio unapata, sorry to say, most of the masculinity in men inaenda ikiisha. Unaona, because most of these kids hawana mafathers, they are not been fathered.
They're not being fathered.
Unaona, so utapata ushaika na chali ni mwanaume, lakini unakana unajiambia huyu chali ako na udem, uchali ako na udem ingi ana catch ni mu emotional.
Yeah. Ana BF2.
So utapata machali wengi kwa society, they are very very emotional. Unaona, si watu wako stoic.
Which means kumaanisha si makosa yao. Kuna venye kuna msee hapo nje alikosa kukua.
Yes, ni ukweli.
Unaonaje Manase?
Ni kweli na agree na hizo vitu zote, na mi nasemanga ule msee mwenye alinifunza ku be the man I am ni guka. Hiyo ni kutakiagi bana, sijui tuichuje.
Huyu jamaa kula omena every time. Hiyo ndo blunder.
Ni ile design
Vidole huku kando, oshi mkono poa brother,
Badilisha diet, badilisha diet.
Bana.
akikulomena osha mkono na ndimu.
Bana. Unaona?
Focus, focus.
So mi guka yangu alinifunza vitu mob sana.
Yeah.
Na mu give thanks kila time. Maana kuna wasee naambianga vitu zingine simuombei ya pass, lakini vitu zingine siwezi fanya guka yangu akiwa hai.
Akiwa
Sijui kutoboa masikio, unajua hata guka yangu aniruhusingi kuvaa like siwezi
slim.
Mabling.
vaa nini chain mbele yake.
Chain. Anajua huyo ni mwanamke mbaya.
Bana, hata hii fulani lazima ning'oe nikienda ocha, unaona? Na alikuwa ananifunza vitu naonanga ziko very basic. Nashindanga nikiambia Drew, the first time niliget job formal kwa sababu nilipata place yenye tulikuwa na do hiyo job, kuna ka generator kaliko kanatumika mahali kila Thursday.
Yeah.
Okay? Na ile group yenye mimi nilikuwa nimewekwa, generator yetu haikuwa iletaga noma. Okay?
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa najuaga generator ni kaa power saw. Na power saw ndo the first kitu ya kwanza niliona ikitumika home. Na guka yangu alikuwa ananiambia ni aje nipatie nini screwdriver, tunafungua tunafanya nini, unaona?
Yeah.
Guka yangu alikuwa ananionyesha unafaa kuwa handy. Unaona? Tangu nikuwe mtoi. So hiyo place niliget job, mimi generator yetu tukimaliza jioni nilikuwa najua vile ndaifunga kesho isikuwe na overflow.
Yeah.
So kesho mimi nikiasha generator yangu inawaka. So vile huo msee mwenye alikuwa ana head hiyo project aliuliza, mbona generator ya kina hii squad ya kina Manasi iharibika? Nikaambiwa na supervisor wangu, ye usort. Na ile saa imeleta noma, si hatuitangi fundi. Si ye mu usort juu nilikuwa najua kuifix, unaona?
Ana sort. Yeah.
Hizo vitu zote kufanya hizo vitu handy nilifunzwa na guka yangu. The fact that guka yangu aliniambia ni aje fence ikianguka, wewe ndo mwanaume kwa hiyo mtaa. Mamako sister yako hafai kuwa anaenda kuinua fence.
Yeah.
Fence huundwa hivi. Gate hufanywa hivi. Mbuzi ikipotea anakuambia ni aje shika hii kisu. Ni giza totoro. Enda utafute hiyo mbuzi ukam nayo. Na
Nangisu.
Ndo hiyo identity.
anakuambia kitu yenye utapata nayo ipatie hii kidole. By the time inafika hapa hiyo nduru yako itakuwa ishatufikisha mahali huko, unaona? Unaona? So gukangu alikuwa anaonyesha lazima ukuwe brave, unaona?
Ukuwe stoic.
Stoic.
Like kwani mimi kama guka yako nini mbona mimi niende kwa hiyo giza? Kwani nini hiyo kitu ya kukula miezi ni kula? Unaona? Wewe si ndio kufungia mbuzi. Wewe ende.
Gukako na L kwa kajura.
Wewe ende, unaona?
And that's the only way to raise boys.
But don't you think what?
So like me najua I know how to be groomed as a man, unaona?
Yeah.
Na guka yangu. Na ndio nikasema hata kama hivyo vile unasema kuna msee ako na sijui ka udem kwa sababu babake hakukua. I feel like hata wale men wako kwa society, kwa sababu hata huo single mother ako na best buda. Like at least asaidie tu kule kumsaidia kumlelea huyu mtu, ile kumuonyeshanga
True, true.
Undume.
njaro za kibuda,
Za kibuda.
Yeah.
unaona?
But don't you think kusema kweli hiyo unaona hiyo identity yenye tunafaa tukuwe tunapea watoi wetu imepotea kwa hatuwezi weka blame yote kwa ati oh madem ama nini.
Kama
Tunaweza sema sisi kama wanaume tumekuwa pia na za ovyo. Kwa nini? Kwa sababu imefika ni mahali tuko na tamaa sana ya kutaka kugolta, uipe ball, uishie ndo uonekane we ni badass. Unaona? Imefika ni mahali haupei mdem ball ukijua ni response. Unajua kupeana ball ni kitu ingine ngori zaidi.
Unajua hata hujaipanga utapeana ball. Like you're just there and you know, sorry to cut you, but let me just say this.
Hujapanga.
I feel I'm a believer that the man carries the seed, and no matter how fertile the land is, without the seed, nothing can grow. The purpose or the place of the seed in society cannot be, you see, with your seed, you can just, unaelewa hata hizo ma artificial whatever, hakuna mahali penye utapata seed.
Hakuna.
It has to be a man who will go and offer it.
Ita vibrate tu.
So if you understand the place you carry, you won't even be having affairs left, right, and center. You need to understand, and I think I'm saying this with so much pain because I've seen the journey that my younger brother had to walk with.
Yeah.
My younger brother had to walk with in trying to find his manhood. Growing up kwa room, kwa nyumba yangu, me, so it was me, my mom, na yeye. Na yeye he's our last born brother. Brother yangu alikonga cause yeye ndo last born, mi niko hustle, madhe yako ni anaosha vyombo, ni anapika, alikuja akabeba udem, una get? And seeing my brother akiingia kampo, struggling to be a man, finding himself mentors, because alianza kurealize ana deal na wanaume wengine wamelelewa na mabuda zao, anaona ai,
Mama bro.
Kuna kitu wrong.
mi niko different.
Yeah.
Unaanza kuona like the pain that I saw my brother go through trying to find his path as a man, I realized no matter how much as a woman you love your son, you cannot mentor a man. A man can only be mentored by a man. No matter how much you love your son, you will never mentor a man if you are not a man. So be having that in mind, as a man, when you just go and you're releasing seeds everywhere, you need to realize the amount of pain you're going to cause to the next generation, and we're going to hold you accountable. Because if you kept your trousers locked, we wouldn't be having the problems we are having. So if you want to be loose, allow people to tell you that you're loose, and allow people to tell you to take responsibility without anybody shying away from telling you the truth. We are really becoming very extremely sensitive, and it is not right, because when you are going to have that affair, hakuna mtu alikutuma hata ukutusho.
Yeah.
Saizi unapigiwa, mtoto amezaliwa na kukaa hadi mapua na masikio, na bado unaruka, hey, DNA.
Lakini unajua mimi nikienda kudoze na wewe.
God forbid.
Endelea tu kuimagine.
Sikia.
Mungu, Mungu.
Mimi nikidoze na wewe. Ni wewe ndo umenikubalia ama imekuaje ndo ikakuwa na ball? Juu wewe unaweza nikataza na nisikupee ball.
Iko hivi.
Like unaweza niambia jo mimi sitaki kudoze na wewe, wewe si mse responsible.
Kitu cheki. Sikia.
Unakumbuka vile tulikuwa tunaambiwa, ukienda driving that everybody is a crazy driver, you're the only sober one.
Wewe tu.
You see, in such a situation, there's no something like blame game.
Yeah.
That's why, okay, sorry, but when nikiongea na my younger brother, naambianga my younger brother, the first moment you say hi to a woman, even before the hi becomes hi, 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 ask yourself, if this thing was to go down, is this the kind of woman who I'd like to raise my kid? Si kila saa time ni sherehe, shori bada, ni badi, msee akiingia kwa room, maboys wako anakuambia, bro. We jiulize the back of your mind, kukakikia hii umana, uni msee anataka kuraise mtoi na yeye.
Toto.
Do need ita limit last yako. Si kila mahali tu wewe tu ni out, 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 game, game, game.
Yeah. Unaona Jeff anasema.
Nasema siku hizi imekuwa more juu ya lack of sexual education, unaona?
Okay.
Kwa mayouth na pia maparents wetu, okay, si ni millennials.
Yeah.
Si kuna ile teachings tulipeangwa.
Ya gonorrhea.
Tukaambiwa nini utapata gonorrhea, tumia kondiko, fanya fanya fanya, but saa hii hao wenye wana come up hawajui vitu kama hizo.
Bana.
Unajua? Hawajui story za kondiko, hawajui. Na sijui mbona saa hii media ipush hiyo story ya venye watoi saa hii hawatumizi maraba, hawa, yani hawaoneshwi ways of even safe
Bana. Kwanza kuna ngoma fulani tuko
Protecting themselves.
sex. Unaona?
sex, true, true.
Unakumbuka kitambo club ulikuwa unaingia ukienda kwa choo unaambiwa kondiko ni sare. Chuna kondiko hapo.
Ndio Samjwala, give Samjwala.
Mimi sijui, mimi si for the last like 3 4 5 years sijaona club inapeananga makondiko.
Unaenda pale kwa siku hizi unanunua.
By the way, by the way, unanunua.
Hebu niambie uko kwa ni kutoka unatoka na una do, una do na umechota
Umeserereka.
Lakini
mtoto.
Siku hizi
bana.
Unaona?
na ni expensive buda. Siku hizi kondiko jo pati chini ya punch bana.
Unaambiwa kondiko ni so 3, so 4.
Kitambo ilikuwa dat.
Sijanunua kondiko for long juu mimi
Oh, okay.
Unaona?
Bana.
nimemari, unaona, lakini jo, ni 3 puchi.
Nadai kuguzia hapo kwa, yeah. Saizi ni 550 buda.
Buda usiseme.
Umeona?
Mimi ningekuwa na ngwengwe.
Mnateseka.
Okay,
Ati unateseka. Unatumiaga how much wewe pala?
Niko na shida mob.
Wewe unatumiaga ngapi?
Anatumia mara ya mbuzi huyu.
Na tulikuwa tunaongea
Unakumbuka hizo form za kitambo watu mara ya mbuzi na watu walikuwa na share.
Nikwambie nini?
Aki
Uongo.
Kwa hiyo
yeah?
huku ni wapi?
tunakumbuka?
Mi si relate.
Unajua mbona nasema mnateseka? Juu mi niko BA, mi nimeoa, sihitaji meno.
We
So
Zi, wewe tuko na wewe.
tuko na evidence. Ulikuwa unasema aje?
Hebu nikuulize, umesema ati mara mbuzi?
Kuna
Nitakuelezea, wacha amalize point yake.
Si mara ya mbuzi na nishaona hiyo documentary.
Charlie alikuwa anasema
yeah, kuna kitu nilikuwa nataka kuguzia hapo kwa being emotional as a man, eh?
Charlie, ulikuwa unasemaje?
Aha.
So I don't think this is hii ni kitu yenye tunafaa kusuppress si kwa wanaume. It's normal for a human being. Yes, tunasemanga ladies are emotional, men are also emotional in their own ways, which is very normal.
Be emotional.
Na hiyo ni kitu tunafaa tukubali na to accept.
To embrace.
The fact that unapata someone was raised na single house, as in amelelewa na madhake peke yake, amekosa ile father figure kwa nini life yake. Of course he'll turn out to be somehow more emotional than another man to some aspect, but I think there's no fixing a man as in mwenye ako emotional ati we need to fix this, this is a bad thing. It's normal. First of all, tunafaa to accept ni kitu normal.
No more.
Alafu we need to create your safe spaces for men. Yes, amelelewa, is a grown up and that's, but we need to find a way to create these safe spaces.
what to do.
Si ni wase tunapenda kubanta sana vitu zingine ni serious sana. Best yetu za kuja, this is actually tunaweza kuwa we don't even create that safe space for our friends, unaelewa, to even vent ama nini, ambao kuna umama nini.
Yeah.
Yeah.
So we need to find balance in that.
But unaona hiyo emotion yenye tuna emotion, a man being emotional, we are not saying that it's bad. We are saying don't overdo it and don't do it in every single case yenye inafanyika.
Steve.
So what is needed is that saa zingine you come up with a solution. You can be emotional, but use the emotion to solve a problem. Don't use emotion sasa kugain sympathy. So that is what inakwanga ina hiyo ndo sasa ina hizo ndo the two differences, because unapata sahii mdem atalia ndio kitu isolviwe, like analia akisema, "Oh, mi sikufanya sijui nini," ndio sasa umuone hiyo huruma, hiyo story ishe. Ataenda alie ndio aseme venye anateswa, ataenda alie ndio aseme venye viatu imtoshi, alie juu amenunua nguo imtoshi.
Cheki Vosti, emotion haina logic.
Tunapenda tu kulia.
Na ndio unaona
Yeah.
That's the difference.
the woman ata need a man who is not emotional kama yeye. If you have two emotional people in one house, bro, hakuna kitu itaendelea.
But
True.
Unaona?
sasa
So lazima mimi nikwe ule sponge kama mwanaume, unaona?
Ya kuinyonya.
Absorb.
Mi lazima ni absorb hiyo emotion yake, ni turn. So mi akwe emotional kwangu, mi nianze pia kuwa emotional. Hakuna kitu itasolve, brother.
Yeah.
Lazima nikuwe hard design yenye akianza kulia mi ndamshoniaje, we tulia, tutapata. Lazima nikuwe optimistic na everything ana throw at me, problem solver.
Yeah. Problem solver.
ah, yeah, that makes a lot of sense.
Unaona? Yes.
Na pia sasa upbringing yetu ama yangu mi nikisema nilikuwa nafundisha ngoa kuna ngori. So alafu kwa sababu lazima utengeneze hiyo solution we kama mwanaume lazima ujue.
Yeah.
So juu unajua, si unajuaga hata sahii ati vile mzae alienda, kama nataka ama sitaki, mi ndo mwanaume wa hiyo boma,
Ayuko.
Bana.
unaona?
Yeah.
So solutions za hiyo boma lazima zitokane na mimi.
True.
So ndio nilikuwa naulizaje, for example sasa huyu msee mwenye hajareiziwa na hajakuwa fathered na ameishi na sizi yake na madhake, na sasa yeye ameona tu emotions zinatoleangwa na watu wanakadli wanashikana like so yeye sasa anafaa aguide nani?
Watu wanavent.
Ataguide watu aje?
Hata si nini, hata si kitu ya kuguide. Okay, sorry, but this is how I see it. First, when you look at even our biological makeup, men, you tend to have logical sense.
Okay.
You see things from a very logical point of view, and we see things from a very emotional point of view. I think there was a day we were making a joke here tukisema the couple that had gone to buy a washing machine, wife akasema anataka washing machine ya black.
Yeah.
Yeah.
The husband, and I'm sure tumepata ya grey, it is gonna carry more kg than tuko tunataka, na ni as powerful yenye tuko tunatafuta, lakini ni ya grey.
Dem ako like, mi nataka ya black, ita match na nini, unaelewa?
Whatever I want. Mm.
It's an emotional aspect, but you see the man, it's a washing machine, for God's sake.
Mm.
Unataka washing machine, tumepata washing machine, ni ya grey, si ya black, twende nayo.
Mm.
Yeah.
And nakumbuka ukisema, buda, hiyo usinunue, you'd rather, kwa sababu utakuwa unafuliwa nguo vibaya, unaambiwa ungenunua ya black, maybe
Eh.
Haingekuwa inakuwa vibaya.
zingeng'ara.
Hiyo shati yako ingeraruka.
Maybe ni washing machine yako ya grey ilifanya hivyo. You see what that shows you?
Yeah.
Yeah.
We are very emotional beings, and I think kulikuwa na hii mimi ilikuwa ina go around ikisema, I'm a woman, I will solve everything, but I have to cry first. I'm here to say that it's true. Hata me, there are things that are thrown at me right now, and I'm like, this is so hard. I really wish I had somebody I can throw this at, but because there's nobody I can, wacha kwanza nilie. Unaona nikishalia, nitakaa chini ni solve.
Mm.
And that's what most women, we tend to do, even in our biological makeup.
Yeah.
We first take it emotionally, then logic can come. So that's why for as a man, and you know, it is not your fault that somebody was not there to father you.
Yeah.
But as a man, and I think one day my mentor asked me, you keep blaming your upbringing for the things you're doing now. I take your father's age, add 50 years to his age. Take your age and add 50 years to his age. How old would your father be in the next 50 years? And how old would you be in the next 50 years? Can you imagine telling your own kids or your grandkids that I am a mess because I wasn't fathered and I raised you in a mess because I was not fathered? Blaming mtu hata mtu hana meno because of your... That is why it is for you, the grown-up you are, in the spaces you approach, find people who are, and you know, venye nani pia, I think Jimani also said this, that can you say when you need help? Ukishaanza kuona, first of all, the moment unajua umereziwa household yenye haina mzae, you already know you need to be mentored by a man. That's why we say find mentors. Hiyo job una work, tafuta an older man, mse mnakaa mna reason pamoja. And you
Mm.
Yeah.
see, it's the mentor-mentee relationship ni
Yeah.
Mm.
what I drive, because ni unataka kitu from that person.
Mm.
Yeye ana haja yako. Ni what book hizo meetings, ni what set up hizo dates.
Mm.
Unaomba ndo, as a man, how do we handle this? Be vulnerable and get help so that you don't transfer that generational trauma to your kids.
To your kids. Ushaikuwa na mentor, Nathan?
Yeah, mentor actually, that's something I thought of. Hiyo ni kitu nilifikiria.
Ushawahi kuwa na?
Actually, yeah, nishaikuwa na mentor buda.
Oh, ushaikuwa na mentor? Oh, nice. Na we,
Drew.
Bro. Ushaikuwa na mentor?
I can say role budangu ameplay kwa life yangu. I can say he's my mentor in a way.
Oh.
Nice.
Okay. That's
Na si ati so much of what is done, but kuna venye ameshow his love towards us as siblings by always being present.
Yeah.
So imenishow a lot in a way.
Hiyo ni mentorship.
Pia his way of showing love is always somehow sacrificing and putting us first in a way. Ilifanya nikaanzaga kuangalia life na ile aspect ya okay, nasaidia society aje as a person.
Yeah.
What am I, naeka value gani kwa msee ako around mimi?
Kwa society.
Kwa sababu yeye anapendaga quick solutions zenye zinasaidia the moment and those around him.
Mm. Amazing.
Nice.
Amazing. Ushaikuwa na mentor, bro?
Mm.
Oh, for real?
Mm. Guka yangu, budangu.
No, z
Mm.
How ni mentors?
like ule mse hao ni mentors, ni
Sio ni mentors.
Yeah.
Eh.
mentors, yes, but in some aspect haujakaa nao like sana for them to like mentor you for the longest time, having that your dad alipass ukiwa mjunior.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So like recently, but recently ukiwa mse mbigi ushaikuwa na mentor?
Another man who is not family.
Mm.
Ukasema huyu mse hukukalishanga ukubongesha na kupigia simu na kwambia niaje, umeachieve nini hii wiki, umefanya nini hivyo, like your type of mentorship.
Mi nimekuwa nayo, na mi kitu mi husema kwa life ni kama we ni chali, mi ni kitu mi nimeishi kusema, always ask an older man.
Mm. Of course.
Always ask an older man about everything, unaona?
You know, hiyo ni mentorship. Si lazima ikuwe formal where anakwambia be my mentor.
Yes.
As long as you have somebody, when rubber hits the road and you feel you're about to lose your footing, there's someone you can ask.
Yeah.
Hey man, you've been married for 20 years. Mi ndo nimeingia na year one na mama ananipeleka mbio, nasikia kuondokea kitu.
Mm.
Anakwambia boss, year 2, hata hujafika 10, tulia.
Mm.
Wacha nikushow venye nafanya.
End of vent, end of vent. That's mentorship.
Yeah.
So mi funny enough ni sijaikuwa na mentor.
Mi nimekuwa na mentor.
My dad siwezi sema ashaikuwa mentor wangu kwa sababu hatubongagi na mzaa hivyo sana ati vitu hivyo deep.
Tutaongea tu wewe kitu fulani kitu fulani imeaccomplishiwa.
Jokes.
Ni aje kuja utengeneze hii. Oh, atanitumia, lakini si lazima.
But unajua for your case bro, si lazima mbonge. Budaku is more of a stoic person.
He is, yes.
Unaona? So in one way or another utalearn.
Kumuona.
By tuko
Unaona? Si lazima iko ati anakuambia ati wewe fanya hivi.
anakubambia fanya hivyo.
Ni wewe una learn from venye amekuwa.
So ye hata yeye hajaikuwa kwa sababu
Hata naweza kukata ni hadi hiyo
Unaona?
hajaikuwa juu ya ni jeshi na amekuwa tu ako away.
Eh. Eh.
Like hata mzae tukikaa naye chini, ye uniambiaga vitu new kila time. Unajua sinaga vidole.
Akibosi.
Bosi, bosi.
Walai.
Wewe ni mjinga brother.
Lakini yani azi hadi
Wacha bro kucut.
Although
Wacha bro
acha
mzae.
kucut.
nikukate nikuambie, si lazima ati ndo akuwe mentor mkae mkwe na hizo
I use atikwe formal, I use speech.
Yeah.
conversations, kwa sababu siwezi sema ati pia mi have those conversations as frequent na budangu.
Yeah.
Actually ni less sana, but nilikam kulearn kuna different styles.
Ni lesson.
Mi budangu ile alini raise nayo ni ile umefanya hiyo makosa, aya sawa, it does not mean the world stops. Tukae chini, tuna restructure aje, tuna move on kutoka aje, tuna move on hapo kutoka hivi, tunafanya nini next, what next, una get
Yeah, so unaona mimi sasa sijai kuwa na mzai na hizo
Yeah.
Ayaangalia,
convo.
Shuniulize.
acha sasa nikupatie feminine mentoring.
Na ezi weni
Unaona kama sisi madem
Hujaniuliza mimi kama nimekuwa na mentor. Mimi hujaniuliza.
ushaikuwa na mentor by the way. Oh, sawa.
Kwani
ujauliza ukai kama wewe mwenyewe
bana
Mbona ka mentor?
hapana, alisema no, alisema me have been mentored na ukarukwa hivyo.
Mentee. Lakini wacha tumuulize.
Na niko na mentor mpaka sahi na si nilikuwa kumbuka nikiwaambia
For real.
Oh yeah, kulikuwa na ngori, nakumbuka hiyo story.
juzi so
Ye ubanja na kutoka kwa ngori anakusaidia kureason.
ananitoanga kwa ngori,
Nepe na una nakumbuka.
ananisaidia kutatua mangori,
Utajuaje?
Najua.
ananipea advice financial na pia na story na life na
Advice.
music advice kwake a lot of times, na pia ureach out mara mob sana.
Yeah. Amazing.
Na again na Jeff probably anaweza attest, sisi tukitairiwa kuna msee alikuwa unajengwa.
Mm.
Yeah.
So msee ufollow up life yako, kama ni hiyo time ufollow up life yako like kutoka hapo
Mm.
Hadi mse
kama
Hiyo ni mentorship.
ufollow yako.
Mm.
like
Oh, nice.
Hiyo ni mentorship.
sini like huyo msee yeye na madhako, yeye na madhako like hakuna uchi kwake, like nini
Mm, ni kweli.
Oh,
hajaona.
Mm.
Bro ni msema kuinua hivi anakupanguza nini, like what else una get.
hajaona true. Hapa nguzeni.
So anafollow life yako, anataka kujua nini na happen. That is kama ako interested kufollow up. Na pia kama hukukuwa kichwa ngumu, unajua unaweza kuwa kichwa ngumu tena
Mm.
Watu
aseme what
Akuondoke.
waachane na wewe.
mzee ana distance na wewe anasema
Huyu hapana.
Huyu ni failure.
inaitangwa gotiro,
Mm.
Failure.
asema gotiro like kutira like ni,
Atiko tingo. Ah.
Mm.
No.
like ni kama what it means is ni kama kuweka una vile hii tripod yake iko na these three things.
Stand tatu. Mm.
Hii stuff inashikilia isianguke hii side, inashikilia isiende hiyo.
Yeah.
So like hii ni kitiri, like ni kitu inatira, unaget ina
Oh. Inagitiri.
Na hold.
shikilia.
I have enough language in
Mm.
So ni inakushikilia.
my head, no.
So like huyo msee anafaa kushikilie, unaget.
Okay.
Na si ndo bado wase wenye wameoa, isipokuwa sasa vile nyinyi mlifanya kienyeji kienyeji, si unafaa kuwa na msee mwenye alikusimamia wedo,
Mentorship.
Yeah.
Mm.
alimenta hiyo wedding yenu. Yeah.
Alafu pia I'd say on the same point ile ya kusema si lazima ikuwe formal.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa unajiuliza, okay fine, mi nimelelewa na mi ni introvert because and most men like they only talk so like I so wanaume mnaweza kutana muongelele soka, hiyo ni football, muongelele, mpige story, mpige story, mchongoane na muende mtaa. Mtu amekuja amepigana na wife ako hapo, mtu jana na madhake waliletana juu ako hapo, mtu ako depressed ako hapo, na mcheke na muende.
Yeah.
Sometimes kama huwezi approach wase, who do you listen to? You know your idol is also your mentor.
Mm.
Yeah.
Who do you look up to? Ukifikanga home, hata you see, if you listen to this podcast na una feel ni kama una relate with anybody here, that is still mentorship.
Mm.
Mentorship, it doesn't have to be a formal nini where mna sign consent form, nitakuwa na kumentor, tutakuwa tuna meet twice a week. Sometimes hata una hizo resources za kumeet watu kama hao.
Yeah.
But like for my younger brother Vusi Tembekwayo, that man has made my brother into business.
Yeah.
Alikuwa anakaa chini ana watch, ana watch, ananiambia, sis, manze nafaa ku approach ina hii strategy. Mimi niko like, naweza kusaidia aje? Ukipata kadha utano, wewe niambia nakupea dhao mbili, ujitafutie dhao tatu. Usizoee kupewa. Ananiambia wewe nitafutie hizo mbili. Then anacheki venye msee ana approach. Alikuwa na watch hizo episodes za huyo mtu za biashara. Saizi brother yangu ana run biz yake. Anauza ma watch, anauza ma necklace.
Mm. Nice.
Ametembea Kamukunji, anajua chuo zote unaweza pata things with the cheapest price, anazipackage fiti. Why?
Yeah.
He was mentored online.
Unaona? So if you want to grow as a man, excuses, and I keep telling people, as if excuses are the biggest thief of joy, because no matter how bad it is, it's an excuse. As long as you're supposed to do your job and you didn't do your job, even if you're in the hospital, pay you any excuse.
True.
An excuse can be a reason, but bado ni excuse. Una realize? So the moment you keep saying I do not have, na unashinda umejam because hukukuwa fathered, then anyone, anytime mtu anakuambia you need to get mentored na kutrigger, unafaa kurealize at the end of the day utaishi life yako. Mi hata sitaki kwa hiyo life yako kwenye uko. All we want you to become is to become a legacy, and anything that any child coming from your seed needs to find you as a legacy already in making or you already made.
Hebu acha hata Nathan aseme kitu asikae mjinga.
Sorry.
Na unaingilianga Nathan sana.
Sorry. Eh, bana.
Wasidhaniki
We hata huwezi mmentor, achana Nathan.
Hapana.
Unajua anaweza kuwa amenyamaza hivyo watu wadhani ni mjinga.
Zi, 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 zi.
I'm a good listener, buda, sawa.
Mi hata nataka kupiga
You see, get mentorship.
Eh, huwezi jua anaweza kuwa mentor yako, buda.
Lakini una mapicha zingine safi.
So actually, since ume brought up your
Wameanza kustedi.
Hebu tulia, ndani na bonga bana Nathan.
Actually, I must say nilikuwa na perspective ya mentorship, like unajua mimi mse mother yangu ndo naweza hesabu, like she's been my greatest mentor.
Okay.
So like your perspective umeleva, it doesn't have to be someone directly report to. So tuko na technology, there's all these things.
Yeah.
Yeah.
That's actually a very nini nice way to look at it. And si mtu anaweza kuwa na mentor na ajui, lakini this is something that huyu ni msee mwenye anaguide life yake wote, you don't know him, you don't know her, which I think is a good thing pia.
Yeah.
True.
Yeah, mi nataka kubig up kwanza wasi fulani tuliraisiwa nao. Walikuwa maboi watano. Na maboy walikuwa wanapendanga sana mziki. Na nakumbuka tukienda mjengo Friday tukikanjwa, we kama we ni msanii ama we si msanii, ulikuwa unachangianga hiyo do ya wao kwenda studio.
Unacheka. Eh.
Na ni kutembea kutoka Pango kuishi hadi Tao. Hiyo time hiyo studio zilikuwa Tao, studio zilikuwa kidogo kidogo.
Yeah.
So maboy walikuwa wanapenda muziki sana. Na walianza kukaa ni kama wanataka kuishi hiyo flashy lifestyle mapema.
Yeah.
So wakajituma sana. Wakajituma design yenye walikuwa wameshasahau kila kitu. Wakamfocus na music. So walikuwa wamesahau mpaka image yao kwa mtaa, walikuwa wanapiga job deadly.
Yeah.
Moja ni Mato, anaitwa Mato. Najua mnamjua Mato Ras.
Tunajua Mato, yeah.
So hawa wasi walikuwa wanaingia mjengo. So mi hata ile time nilimaliza chuo, nikataka kuishi kwa keja yangu. Sikuanza kufikiria ati mi madhe ama budata niambia ni aje shika hii rent ya miezi 6.
Once life.
Mi niliingia mjei. Kwanza nakumbuka tukienda mjei Dando, tumejenga hawa imefika nini tatu, muonge choka kuja wakatuvuruga wakasema hiyo land ni yao, tukaenda. Na so hakuna mse alijengwa. But hiyo haikuni stop kutaka, like walinifunza kama unataka kitu,
Go get it.
Go for it.
sahau kila kitu ingine yenye na work.
Excuses haziwezi build mwanaume.
Sahau tu ati we, ati sijui oh, we, like focus sijui kwenu nini nini.
So sad.
Mimi nilikuwa najoga kwetu, ushago nikienda nitishe bob 5 ndapewa, but nilikuwa nataka kujishikia do yangu.
Mangori sijui nini. True, true.
Na hiyo ndio kitu yenye imefanya mpaka saa hii. Saa hii kitu yenye inafanya nichague job ni probably dignity, lakini si ati ni amount ya do, kwa sababu najua ido hapa, ido hapa, ido hapa ishakuwa do moja big.
Yeah. Ishakuwa domo.
Hawa walinitrain sana in that kind of spectrum, unaona.
True. Spectrum.
Na pia muangalia mpaka side draw, najua mmoja wao ni msee muangalia hivi, nasemanga naingia kaji yake hivi, naingia kwangu tuna jam, najuza nini hizi nimeweka huku sasa, unaona.
Yeah. Nakaa wapi hapa?
Juu huku ni wapi bana, unaona.
Bana.
So
Lazima kitu ikuinspire. Yeah.
exactly, nasema na nakumbuka nikisema kwa episode fulani hapo, it is very important that we sit with people of our age or older more often, na kwa sababu niko sure mi kuna kitu Jeff anasema, kuna kitu nasemanga, kuna kitu Drew anasemanga yenye naongezeanga kitu yenye wase walisema kwa
Yeah.
Ile knowledge uko nayo.
kinyozi, yenye wase walisema kwa garage, niko like okay, sasa nimeshikanisha na move.
Ina make sense. True.
So nikiangalia for example, there's something that happened yenye ili break heart yangu sana.
Yes, I mean.
Kuna wase fulani walikaa mahali na walikuwa na need ku get job, na vile hiyo job haiku work out, hawa wase walienda tu wakatulia tu mtaa. Nikajikumbuka sana nikiwa 18 years old, buda, vile nilijituma Kanairo. Unajua Tukijenga pango, unajenga hao usiku umeingia tao kumwagilia zingine maji. So mi sijuangi ni aje mwanaume anaweza kaa tu hivi mtaa ati ame, unaona?
Bana, bana.
But nikakaa hivi, hiyo story ikanisumbua sana kwa sababu nawajua fiti.
Amebaris.
Yeah.
But nikasema probably hawa si hawakuwa na ile mentorship yenye mi niliona.
True.
Juu mi niliona vile ama boy walikuwa wanajituma. Unajua kuingia pango Friday mzee kwenda kuimba, alafu kwanza ngoma zinakalishwa na mnakosa kuhit. Unaget?
Mi unajua hata naangalia hivi umesema kweli. So mi saa zingine napendaga jokes sana na napendaga kukua mjinga in some conversations, but at the same time nimekaa kwa field ya biashara for the longest time. Nimeinteract na very serious people, wasi wenye wameshika do. Ule mse hataki upuzi. Ukikaa hapo ni umwambie kitu unataka, kama it makes sense uishie. Na hao ni wase wenye tumejaribu kucrack conversations nao hadi wakatoa maziwa do. Okay? Hao ni wase wenye, so unapataga hawa wase the moment mnakanga chini na mna have a conversation. Kama leo tulienda Nairobi Royal Golf Club na sijaingia ndani ya hiyo place, lakini leo busy ilinipeleka huko ndani na nikakaa na chairman wa hiyo area. Unajua kuona chairman wa golf club venye ni bro, huo ni msee mwenye hata Uhuru akiingia Nairobi Golf Club
Manze.
Hana gedhaa.
akimwambia toa viatu ndio uingie kwa hiyo room, unye atatoa. Hasa wanakuwaga nikawa wanaabudiwa.
Pablo.
Wakiingia kinani hawa wasee wako kwa manyumba mzee mzee ka hizi fulani, lakini
We kata hii kitu bana.
Cheki joishia home. Na by the way, ka una watch hapa na Steve ni mentor wako jo, by the way, think about
Amka uende. Piga X.
so
yourself.
Change.
pia so tulikaa na umse.
Yeah.
Umse akatuambia, hey, mlikuwa mnataka kutusaidia aje, mnataka tufanye nini? Akamwambia so tulikuwa tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, tukusaidia kutengeneza hii, kufanya hivi. Akatuambia So the moment tulimaliza kumpichia whatever we were doing, and then akaanza kutuambia sasa mahistoria hizo ma place nini. Mse alikuwa na manuggets zingine zenye hizo ndo sami uchukua.
Wisdom. Yeah.
Na hizo ma wisdom zenye zinakaa mingi tu, ana throwing tu, anaongea na mse mwingine lakini anairusha.
Kweli.
Unaichukua, anaongea na mse unairusha, unaichukua. Lakini hizo sasa uzitumiangi kushindia umezibonga. Ukiona huyu mse ako kwa ngori ndo unamtupia nugget, anaona ni bada. Unamwambia acha
Thanks for saying that, kwa sababu umenikumbusha kuna mdosi wetu fulani si upenda kuchill na yeye on an outing yenye ni informal, alafu sijui kama nafaa kusema ziki nice, ana dropigi nuggets.
Unaambia hivi. Ziki nice, zime nice, ziki nice. Yeah.
Anazirusha.
Nuggets manze,
Yeah.
Yeah, jo.
alafu
So mpaka wewe unaacha kukata
usikize
Umsikie.
ndo udab.
Kalamashaka.
kwa sababu anaweza drop kitu at that time through story ya experience walipitia, alafu ikam ihappen tu kwa job, unahitaji application ya kitu kaa hiyo, utakumbuka hiyo.
Na ndio hiyo uko nayo.
Utaikumbuka.
Ndio hiyo uko nayo.
So mi nimekuwa nikiishi life yangu nikisema you have to learn something new every day, hata kama si shule, hata kama si mwalimu atakalisha nini, juu kuna at some point in my life feel iko ina lack.
Yeah. True.
Not so many people know that, but kuna wase wali come through na walitusaidia sana.
Yeah.
Na at that point in life nilikuwa najiambia nikakosa hiyo chance ya kwenda shule imaanishi life ita stop, I'll have to learn something new.
Yeah.
So nikaanzaga kuangalia life lessons nini ama kitu yoyote tu una apply tu kitu. So
Yeah.
hiyo kitu nimeisema kwa sababu hiyo story Manase amebring up ya mabeste alikuwa naishi nao, walijuana longer before hata nikamkuwajua, and by the time I was coming to know them, ase watu walikuwa naishi kwao, mi bado nilikuwa naishi kwa wazazi.
Yeah.
So nilikuwa nakaa hivi nakumbuka ile story ya wase wakisema mse ana ride bike ya budake hana say among people, mse ana drive gari ya babake hana say among people riding their own bikes.
Gari ya budake. Yeah. True, true. Mi na bike.
So nilikuwa nakaa hivi
Oh.
Black mamba.
naangalia wase, naona by the way there's so much they've done to be where they are.
Yeah.
Ni nini ni stop pia mimi kujaribu my best nitoke pia mimi. Like That was like inaweza kaa small to people now, but it's a goal.
Hiyo ni mentorship. Hiyo ni mentorship.
Yeah, it's a goal and it's picking lessons from those around you.
Yeah.
Na mi appreciate sana hii ubese tunakwaga nayo, kwa sababu as much as si upata na kupiga jokes saa zingine, kuna time si upiga very serious conversations, na hope pia huko nje wasiukuwa hivyo, 'cause that's tukiongelea vitu zina lack kwa society, sijui kama kuna such conversations anymore.
True, true. Conversation. True.
Watu wana siku hizi wanapatanaga kupimana nguvu, ndo unapataga wase wakisalimiana, na unakwaga wapi siku hizi, ndo nijue what level of respect I should give you, you know.
Respect I should give you.
Yeah, true, true.
It's totally
I feel like
Na
backward.
inakuwaga
mi kitu ilifanya nikatoka kwangu ni pongi.
Kwako ama kwenyu.
Nilikuwa naona jo lazima jo mimi nitafute jo pongi mtu wangu.
Nilijua tu.
lazima ungerusha tu pongi hapo.
Hii pongi yangu siwezi omba nyumba kila siku. Ili ni inspire.
Hii episode ilikuwa inaenda vizuri.
Vizuri, aki with so
Oh, iza iza.
Until
much
Iza iza.
ukaanza.
wisdom.
Hii episode
Ah, endelea endelea.
Until
Anyway,
ilikuwa
ukaanza.
Lakini
kitu ingine yenye
ishakuwa PG.
umse endelea mama.
no, hakuna kitu ingine unasema, no.
Hakuna.
So I feel
Nimenyamaza.
Roko Rosdo.
Father Abraham.
kitu ingine yenye pia we are failing in a society is so when you look biologically at something, you find the satisfaction that comes from attaining life goals for men and women are not the same.
True.
And I really like arguing until you read about. Not just sometimes you argue from your knowledge. If you can research about this, then you'll agree with me that when men conquer territories, any hard obstacle, when you conquer it, you get like a new gush of testosterone and it makes you feel so powerful. Like you see, you una feel like una grow biceps na ma abs. And when a woman conquers territories, it's like one down, another one to go. And mostly women derive joy from their offspring than it is from conquering like big companies.
True.
So when you find a CEO who is a woman and a CEO who is a man, how they celebrate that office is very different. Because even in your biological makeup as a man, there's how you've been wired that you conquering is what brings satisfaction and joy to you.
True. True. True.
So as a man, you can imagine how depressed it is when you're even going against your biological makeup and just sitting back and doing nothing about it. I feel personally what I've been learning being a feminine person later on in my life. I was mentored by a man. Oh God, this guy was amazing. It's called Mr. Mohoro, who was my teacher. And I looked up, so I ended up becoming such masculine in hustling.
Masculine.
Like, I'm one person, as long as kuna kitu naweza fanya, kuna biz inakuja na ni legit naweza do. For me, dignity has always been the first thing. Anytime I do business, anytime I can look for money, I don't mind waking up at 6 to go for an appointment.
Yeah.
I don't mind waking up at 5 a.m. and do and go all the way to Nakuru kama niko na team building.
Nice.
It does not scare me when it gets hard. And sincerely speaking, even by the sina satisfaction, napata nasema, yes, today nimeconquer, inakonga, oh, more money, I can eat good this week. Iko sawa. But when you look, when I see my younger brother achieve such goals, you see that ni kama ina nini.
Adrenaline.
So that's why for a man, it is so sad if you are not well fathered or well mentored, then you get to a place where everything you saw around you is sitting down and receiving. So you find you already know going the how you were biologically set up to go.
Yeah.
And with time, you're going to become a very depressed person and you're going to become very mean. And one thing my mentor used to tell me is, be very careful the man you're going to marry or even date. Why? He told me, a man whose ego is already broken is a misdirected arrow.
Yeah.
Because a man, you need to be at a directed arrow. There's a shot on target. You need to go and bullseye. So the moment your ego is broken, and what builds a man ego?
Inakuwa
Being able to provide. That is one of the things that either kills or builds a man's ego.
true.
And not just providing because you have the chums to provide, providing comfort, providing peace, having your own
Preach,
Solution.
stuff. You have something you can call your own.
sister, preach.
So as a man, when you lack that, and then you come into my life and I'm able to do these things. So you see, for me, sina, hakuna satisfaction napata kwa hiyo kitu. Just that I'm able to do because nishazoea grind venye iko. You find that you're going to call me a strong woman and you're going to shy away.
Yeah.
And not because I'm a strong man.
True, true.
Mi nimezoea grind na hujazoea grind.
Kweli.
So tukimeet the same, I am playing your role na inakuhurt sana because una feel, hey, huyu dem ni kasi siwezi mcontrol. Si ati huwezi mcontrol.
Intimidated, eh?
It's a
Na kidogo
Yeah, which yeah.
broken ego.
nilikuwa nasema Kenya amesema tu, tunaongelea venye role of man, eh?
Yeah.
Oh man, yeah.
And sahi role of man sahi imekuwa easier Cause tough times and hard times was already fought for by those tough men.
Yeah.
And now those tough hard men have created good times, and good times will create weak men.
Oh.
Naona?
Yeah.
So it's just a matter of time kucrumble design hakuna mandume, and now strong men will have to come up from this good weak ass men who are there, who wamecreatiwa a
Ishaanza. Will rise.
To conquer again.
good time. Haunangi aujaipata mzae amecreate empire kubwa, lakini ako na watoto
Yeah.
Watoi wake.
wengine maziwa maziwa, yani hawataki, hawajali kitu budaki ame accomplish, hawajalan u buda kitu amefaitia, ameswetia, au watoto wana take it easy, ni
Mbaya. Ameaccomplish. True.
Yeah.
mabombe.
Yeah.
Unaona? But sasa mabombe watakamwa create a generation yenye ina reason, inako like na budangu amelalisha.
That is
Guka yetu ako na do, lakini budangu hakuna kitu yufanya.
hakuna kitu ameongeza.
Yuwekewa tu mshahara, kazi yake ni kuzunguka tu Lavi, Karen na gari kubwa kutuonesha venye babake ako na do.
Kupiga sherehe
So kijana hajamentoriwa na budake, budake hajai kuwa hapo na ako area, lakini wana live up to the name of the one who worked hard.
na budake. Yeah. Guka. Yeah.
So hii generation sasa inakam inaanza kuangalia, inaona hapana, mi niko na buda adwanzi, nampenda, lakini hakuna kitu ye udu, wacha ni create sasa yangu.
Yeah. True.
So unaona siku hizi venye si usema mi nataka yangu, mi nataka kama ya guka yangu ile aliweza kuachieve, pia mi nataka.
Yeah.
Truth.
Sitaki kukaa tu hivyo
Truth.
Maziwa.
kimaziwa.
Umeongea true.
Ndo hata tukimalizia juu najua time imeenda sana.
Yeah.
Ndo mi kuna kitu, kuna dem fulani alitrend for probably the wrong reason sometimes back, but kuna kitu juzi alisema, na alisema kama nilikuwa na feel hiyo disgust kwake, akisema ni aje kuna maboy fulani hapa hivi wenye wataki kufanyaga kazi, kazi yao utakaga kukata maji na kuvuta ndom kila saa, alafu anasemanga mi siwezi date dem hana do.
Yeah.
Unaona? So nakumbuka, I think nilishare hiyo clip.
Zikushare lakini
I think nilicheki.
But nilikaa hivi nikajiuliza, mimi sijui, like I don't know wase ufind ama unaweza kaa tu hivi msupa anakupeaga tu do, wewe una
pleasure.
It is how you were raised.
Hizo za ovyo.
ati
It is how you were raised.
Bro, hiyo baro ni
Hizo za ovyo, man.
anakubaiaga
Hizo za
mbaya.
tu
ovyo.
The very dangerous road.
tei,
Unapigishwa bana.
Very.
anakutumia do.
Tumia do unaweza kuwa mjinga.
Unajua ile siku dem atakwambia ufanye kitu yenye roho yako itaki, hautakuwa na choice.
Unajua kwanza kitu yenye iko, kitu iko ni si ati ni kitu yenye haifanyiki sahi.
Hiyo kuwa stress, hiyo kuwa stress sana.
In the US that is basically unaonanga chali kwa mavida akichujwa kwa hao. Kama dogi, get out of my house. I'm paying rent. Sijui I'm nini, get out of my house.
Anatoka na PS na ma Air Force zake.
Unatoka na PS na sweatpants na Air Force.
Na Air Force.
Na imefanyika juzi, hata nilikuwa naona dem mwingine akipiga chali yake akimwambia, "You are cheating on me, I'm the one who's paying rent, sijui I'm the one doing nini."
No, this is emasculation.
Kwa kichwa yangu
Look at that.
Hii ni emasculation.
nikajiuliza, huyu chali unataka kuna na chali yako zile, "I'm sorry, I can't live without you." Niko like, huyu chali ni mjinga ni?
Bro, ndio unaona tukigrow, niambie, okay, kwa wenye wamegrow na mamzae kwa hao tene tene, si siongele saya ma new modern day parents, siwazae.
Like huwezi jitafutia. Maguka.
We ni lini ushaona guka yako amefika kejani ama buda amefika kejani analilia mokoro venye siku yake imekuwa mbaya?
Azi.
Walikuwa wananyamazanga tu wanaenda.
So siku hizi walikuwa na nyamaza. Na kuna time some episodes back, like let's say 40 or 50 episodes back, nishaongelea kitu inaitwa stoicism
Yeah.
Yeah, jo,
na nikaingililiwa, nikaambia unajua mwanaume anafaa kuwa muemotional.
Mara mingi.
Bro, which world utafika we na venye tumesema hakuna venye tutasolve anything tukiwa two emotional people in the same house.
Hiyo ni kweli.
Kanyagia mambo yako. Eri ni kuongea na morio moja Manase, ni aje brathe, leo kamerifa mzee, kako hivi hivi na hivi.
Kama imekaa udo.
Ukifika kejani mama kuuliza nini aje, mwambie kila kitu iko sawa, hata kama iko sawa iko sawa as a
Makes sense.
Tunang'ang'ana.
man.
Hata
Juu.
Unaona?
kuna book nilisoma ya oh God, I forgot the name, but it's called Emotions. Oh, Jakes, TD Jakes alikuwa anasema, as a man you need to have people that you can vent to and you are not emotionally responsible for them. What does that mean? That as your wife, when you come and vent to me, unasema mi nasikia nimefrustratiwa, hii family nikata uwe nikaa unielewi, majukumu imekuwa mob, mi naanza kujam, nitajam. And then utahave sasa Uache kuvent, uanze kunibembeleza.
Mm.
That's why as a man you need people who you are not emotionally responsible for.
Mm.
Mtu kaa Vosti, unaona mimi nimechoka kwanza, mama ananiboa, nasikia kuwapeleka ushago na hao watu hii, nimechoka. You see, nikimaliza kuongea na Vosti nitaenda kwangu. Me, I'm not emotionally responsible. Nikimwacha niyo story mama kumdepress hata ajinyonge basi.
Mm. Eh.
You are not
Maji yangu.
Bana, mimi na dedi.
emotionally responsible for them. But having your wife as the only person you can talk to, uta vent,
Utatokwa.
Na unajua ni dem anasema.
akusikilize, na kesho they will use it because at the end of the day, you see, we're emotional beings. Me, I believe I'm perfect. I might be the source of all your problems. Utaniambia aje? Nianze tena kulia, nianze kufanya tena uanze kufeel more worse than you are.
Mm.
So as men,
Yeah.
Usikia?
find
Mm.
Ni mdem amesema.
somebody, mtenda umwambie nimechoka, mi nasikia hii familia, na ukimaliza hapo enda kwako lala.
Ina nini? Na
I mean, actually,
I'll be.
tuki tumalizie
tukimada, as much as sika men tunajaribu kutafuta hiyo outlet ya kutoa hizi nini. Yes, you're not comfortable telling it to your spouse ama nini.
kuvent.
Yeah.
Let's give a listening ear. Isikuwe sasa ni kushindana. You might be going through the same thing ama worse, lakini sasa unangoja huyu event, wewe pia sasa ukuje sana yako ngori sasa nikaa sasa ni
Ni
Mimi
tunashindana sasa. Ai,
mashindano.
nimejiambia wacha wewe jikojole.
mimi yangu achana na hiyo yako, hiyo yangu. Just find to create your safe space.
Lazima angalie.
Tusikize man nini nini, but isikuwe ni ati ni competition ama nini.
Unajua saa ingine ikuwagi competition.
Ni ukweli.
Ni kuondokea ngori.
Lakini hapana. Vosti amekama ameniambia ngori yake. Sasa saa hii kwanza naanza, unaona hata mse wase wa Uber, ndio maana mimi naingia tu kama nimenyamaza. Juu akishanipigia story yake, sasa naanza kufeel kama niko na deni, nimwambie sasa pia mimi kitu personal. I feel kai yenyewe,
Tuko kwa hii situation.
Hatuko solo.
siko solo. Na saa ingine the other situation will be Steve ameniambia hii story na niko like, yani watu huambiana hizi mambo, na mbona mimi sijaiambia mtu, wacha nimwambie.
Pia mimi ndo ajue hii ngori.
Wacha nimwambie, unajua, wacha
Mm.
Pia mimi
kama problem amekuja kuniambia ndo impungukie, wacha nimwambie juu pia mimi
Eh.
inanimaliza.
Na
Piga counter.
inanimaliza.
ni msho yake ni shadow.
No wonder tukiongeleanga tu tunakuwaga zile za buda nimesota. Unasema nini?
Na mimi. Na mimi.
Mimi
Mbona umeanza hiyo topic wewe?
wewe hujasota. Mimi sasa mimi hata sijui
Maliza show.
Before tumalize show,
ka
Jo,
unaona venye mi waambia kupick lessons in everything. Kuna hii movie fulani, sijui mi hushinda nikisahau jina, ule jamaa aliendaga mkono ikakwama mahali.
Oh,
Ni 127 hours ama sijui nini.
Yenye ilihakukatwa.
huyo fulani akajikula, akajidishi mkono.
Akakukata mkono nini. So mi huichukulia hiyo story aje. Hayo umeingia ngori. Utakaa uifikiria ama utafanya kitu about it. Juu mse angekaa hapo si angedie eventually.
Yeah.
Aya, do something about it, deal with the repercussions later.
Consequences.
Ye alisema madem ni opposite, they'll cry about it first then do.
Dude.
Mi na feel as men, hiyo shida, the more una sit on it, the more ina pile up. Bro, take action, alafu sasa kaa baadaye. Hata heri venye anasema utafute Vosti baadaye umwambie, hey, manze, kuna ngori mi ishaihapenia beste yangu. Alikuja kuniambia after asha sort, juu alikuwa anajua akiniambia before.
Utamuliza.
Wacha hiyo mambo buda. Wachana mimi. Wachana mimi. Advice yangu moja ni, we fikiria time kama hii last year ama 2 years back, kuna ngori ilikuwa imekulalia, ulikuwa unashindwa utatokaje kwake. Wewe jiangalia mahali huko leo, hiyo ngori hata uikumbuki ni gani.
Mi huambiaje, if it won't matter in 5 years, don't give it 5 minutes of your life.
Mm.
Exactly. Last year kuna kitu ilikuwa inatusumbua akili hapa manze, tunashindwa tutafanya nini. Sasa hata tukumbuki ni nini hiyo.
Wallahi tena.
Unaona?
Kwani uko alive?
True.
So it will all come to pass.
Mm.
Amazing, amazing, amazing.
Signing out.
Tumebambika sana. Show imekuwa emotional,
Pull up.
Yeah.
imekuwa roller coaster of emotions.
Yeah, man.
Tumecheka, tumesikia udu, tumesikia guilty, tumesikia kaa yenyewe tushai achieve.
Yeah. Yeah.
Na the last thing yenye tumeambiwa ni ukifikiria, by the way, last year ulikuwa na ngori ingine bad,
Yeah.
Badass.
lakini hata ukumbuki ka ulisolve aje, lakini ilisolviwa, hata
Hata uikumbuki.
Hata ukumbuki hiyo ngori.
uikumbuki.
Kumbuki ni ngori gani?
Kumaanisha we ni mbadas, we ni ngori na tunakuappreciate na tunakupenda sana.
Bana. Yeah.
Sasa si ngori yetu sahi yenye tuwezi kosa kukumbuka ni ukikosa ku subscribe, kwa sababu tunaionanga daily.
Jo.
Joe.
Manze subscribe jo, kutengeneza hii
Hey.
Subscribe, like, share.
content si rahisi.
Tell a friend to tell a friend.
Tell a friend, tell a friend.
Subscribe, like and share.
Mm.
Na appreciate sana na tuna
Manze, tuna feel ni kaa tumereset, tunaanza 1, 101.
Yeah, man.
1-1.
So mtu support hapo 1.
101, man.
Be a man.
Bado Buy Me Coffee jo iko very much active.
By make of actually. Hata ni big up dem anaitwa Audrey Njoki.
Audrey Njoki anakuwaga anonymous. Hayuko pali popote, but alituma anashindanga amebuy makofi. We jua saa hii tukiweza mwaga kofi inaweza flood Nairobi.
Walai.
Big up sana Audrey.
Big up, big up kabisa.
Big up Audrey sana.
Wacha watengeneze drainage.
Aitwa Audrey Njoki.
Audrey Njoki.
Audrey Njoki, tunaku appreciate.
Signing out. Peace.
Yeah, man.
Peace.
Yo sister yangu nampendaga sana.